Kuelekea Wasafi Festival 2019 ambayo itakuwa ni final kabisa jijini Dar es Salaam, na kwa mara ya kwanza kabisa Wasafi Festival inafanyika kwa upande wa Dar, lakini kumekuwa na vitu vingi ambavyo kila siku tunaonyeshwa, na baadhi ya comments watu wanasema kwamba ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea siku hiyo, kwa sababu wanaona kabisa kwamba kila siku tunaona matangazo mapya, lakini pia kila siku tunaona wasanii wapya wa kimataifa ambao hatukuwahi kabisa kuwaona wakifanya show zao hapa Tanzania, lakini pia hata kuja labda kusalimia na nini hatujawahi kuwaona. Lakini Wasafi Festival 2019 wameweza kuwaleta wasanii hao, na baadhi ya mashabiki wanasema kwamba hii sio ya kukosa kabisa, kwa sababu tunaletewa wale wasanii ambao ilikuwa ni ngumu wao kuja, lakini pia sisi kuwapata ama kuwaona itakuwa ni ngumu kama Wizkid, lakini pia kuna Tiwa Savage, kuna jamaa mmoja kutoka wapi kule anaitwa Meji. Kwa hiyo ni wasanii ambao sio rahisi kuwaona kwa sababu sio wakazi ama sio wananchi wa Tanzania. So watu wamepongeza sana kwa kile ambacho Wasafi Festival wamekifanya, lakini pia watu wamezidi kumpongeza Diamond Platnumz kwa jinsi ambavyo wameweza kuiandaa Wasafi Festival, kwa tunafahamu kabisa kwamba Diamond ndio boss kabisa pale Wasafi FM pia Wasafi TV. So ni tamasha ambalo limeonekana ni tamasha ambalo watu wamelipenda, lakini kwa kile ambacho kinaendelea kinazidi kuwa tamasha zuri, kwa sababu Diamond ameweza kwenda kwa siku ya leo, ameweza kwenda Muhimbili kwenda kuchangia watoto ambao wana matatizo mbalimbali, lakini pia mama wajawazito, lakini wale wagonjwa mbalimbali ambao wako pale Muhimbili lakini wamekosa msaada labda na nini. Kwa hiyo wameweza kwenda pale kusalimia, lakini pia kuwapa moyo, kuwafariji na kuwapa kile ambacho yeye amejaliwa. Lakini alikuwa na mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa pia amefanya vitu vizuri tu, ameweza kutoa vitu mbalimbali pale vya kuwasaidia wagonjwa hao, lakini pia Diamond Platnumz aliahidi kuwasaidia watoto 10 ambao gharama zao ni moja milioni 2. Kwa hiyo 10 hapo utapiga hesabu ni shilingi ngapi. So ni kitu ambacho ameweza kufanya Diamond Platnumz, na maelezo hayo yote aliweza kutoa kwenye kipindi cha Wasafi FM, kwenye kipindi cha Block 89, na akasema kwamba yeye atasaidia watoto 10. Lakini kwa upande wa Rayvanny pia aliweza kusaidia mtoto mmoja, lakini Lavalava, Amini Mbosso aliweza kusaidia watoto wawili, lakini Gwendolyn pia na Esma Platnumz walichanga wakaweza kumchukua mtoto mmoja ili waweze kumlipia hizo pesa zote ambazo zinahitajika. So ni kitu kizuri ambacho kimefanyika na kuelekea hivi Wasafi Festival ambayo inaweza kufanyika tarehe 9. So kimekuwa kitu kizuri kwa sababu tumeona kile kitu ambacho anakifanya, lakini pia tumeona moyo ambao ameuonyesha. Sawa, tunaenda kwenye burudani, lakini pia tunajali wale wenzetu ambao hawatoweza kwenda kwenye burudani hiyo, ambao hawajiwezi na wako kitandani sasa hivi muda huu tunaongea hapa. Kwa hiyo ameweza kuwapa kile ambacho yeye amejaliwa. So ni kitu kizuri na baadhi ya watu wameweza kumpongeza sana sana. Diamond Platnumz aendelee kufanya vizuri ili aweze kuwasaidia watu mbalimbali ambao uwezo wao ama wana matatizo mbalimbali ambayo wao yanawakabili. So hizo ndio story kwa siku ya leo ambazo zimezidi kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia pande zile za Muhimbili pale Diamond Platnumz kwa siku ya leo aliweza kuenda. Lakini ukiachana na story zote, kuna mama mmoja ambaye aliweza kujitokeza pale maeneo ya Muhimbili, ni daktari lakini huyu anajiita Mama Dangote. Kwa hiyo anamkubali sana Diamond Platnumz hadi amefikia hatua ya kujiita yeye Mama Dangote. Lakini leo ameweza kukutana na Diamond Platnumz, design kama akasalimiana na watu wakasema kwamba huyu mama anakubali sana. Anakubali sana hadi amefikia hatua kujiita yeye Mama Dangote. Kwa hiyo ni shabiki yako, lakini pia ni mama yako, sababu anakupenda ile kinoma noma. So Diamond aliweza kupata nafasi ya kuonana na shabiki yake ambaye ni daktari pale Muhimbili, ikawa poa sana. Kwa upande wa mama yule akafurahi sana hadi akawa anaona aibu na nini kuangaliana na Diamond Platnumz pale. So hizo ndo story ambayo kwa siku ya leo nimeamua kusanua. Cha kufanya kuendelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Wewe niachie comment kwenye comment section uniambie kwa hiki kitu ambacho kwa siku ya leo nimeamua kusanua.